Hakuna mahali mtu ambaye anaenda mbinguni kwa kufunga. Kwani kula wapi Biblia imeandika kula dhambi? Yaani mtu akila anaenda jehanamu wapi? Hamna. Kufunga ni jambo la kwako moyoni. Ukiona unafunga mpaka unakufa, we zombi. Umefanywa zombi la imani. Na watu hujui neno, unapeperushwa. Na yule hapaswi kuitwa mchungaji, na wewe hupaswi kuitwa Mkristo, wewe unaitwa zombi. Na yule anawadhulumu mtengeneza kanyaboya. Ameona mazombi wake huyo. Wapi wameandika kwenye Biblia uendi bila kula uendi mbinguni? Wapi? Yesu mwenyewe alikula baada ya kufunga mara moja tu, aliendelea kula mpaka ameondoka duniani. Wewe ndio unafunga mpaka ufe. Huo ndio uzombi. Wewe funga ufe, unakufa mwenyewe na mbinguni uendi. Kama ingekuwa chakula dhambi, Mungu angetengeneza tumbo, angetengeneza kichwa tunapua. Tengeneza tumbo ili tupate kula.
Pengine wito wako ni upi sasa katika hili?
Wito wangu watu wajifunze neno, utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Yohana 8:31.